Watu wengi watamani kujua ni upi mwafaka wa Feisal Salum Fei Toto ndani ya klabu ya Young Africans, ambapo tunashuhudia kwa sasa inakata miezi Feisal Salum Fei Toto hayupo pamoja na kikosi cha Young Africans, licha ya kwamba bado ni mchezaji halali wa timu ya Young Africans, ambapo tulishuhudia Feisal Salum Fei Toto akiondoka kikosini hapo kwa kutangaza kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akiwaaga mashabiki wa timu ya Young Africans. Kuanzia hapo hatujamuona tena Feisal Salum Fei Toto akiwa pamoja na kikosi cha Yanga. Inasemekana sababu iliyomsababisha mpaka Feisal Salum Fei Toto kutengana na kikosi hicho ni mara baada ya klabu ya Young Africans kumkatalia Feisal Salum Fei Toto kujiunga na klabu ya Azam FC, ambapo Azam FC waliweka donge nono mezani ili kumpata Feisal Salum Fei Toto, lakini Young Africans wakakataa kumtoa Feisal na kwenda Azam. Tukashuhudia kuanzia hapo Feisal akawa na chuki fulani hivi na kuondoka kambini na kutorejea mpaka hivi leo tunavyoongea. Tumesikia zile za chini chini kwamba Feisal Salum Fei Toto anarudi Yanga, Feisal Salum Fei Toto anarudi Yanga, lakini mpaka sasa hatujaona actions zozote za Feisal Salum Fei Toto kutaka kurejea Yanga. Na hivi juzi tumemshuhudia Feisal Salum Fei Toto akiadhimisha siku yake ya kuzaliwa akiwa huko nyumbani kwa Zanzibar. Inaonyesha dhahiri shahiri ya kwamba Feisal Salum Fei Toto kwa sasa hana mpango na klabu ya Young Africans, labda anasubiri mpaka mkataba wake uishe ndio aende kwenye timu nyingine kwenda kucheza ama vipi, kwa sababu kipaji kinazidi ama kiwango chake kitashuka kama asipokwenda ama asipopata mechi zile. Kama vile kwa sasa Young Africans wapo kwenye mashindano ya kimataifa, so wana uhitaji wa Feisal Salum Fei Toto. So endelea kufuatilia Ima Digital TV. Thank you, bye bye.